Karibu Tuzo Online.
Roho Takatifu. Mungu wetu siku, Mungu wetu, Mungu wema mtakatifu, Mungu wetu huyu Mungu, Mungu wema Maria mtakatifu. Amina.
Nawaambia wote Jumatano mje Benjamin Mkapa, sapoti timu yetu nusu fainali, aje kwa wingi sapoti timu yetu kwenda nusu fainali. Ubaya! Ubaya! Karibuni sana Benjamin Mkapa kusapoti timu yetu kwenda nusu fainali.
Unawaambiaje wachezaji wa Simba Jumatano hiyo?
Nawaambia Jumatano wachezaji wa Simba wafanye vizuri kutupeleka nusu fainali. Wanasimba oye! Wanasimba oye! Ubaya! Ubaya! Karibuni sana Benjamin Mkapa.
Asante sana.
Ule ya Mpaju ni hatari, ana spidi, anakimbia. Ya Mpaju na Kibu wote hatari. Ule Kibu ana nguvu, anakutana wachezaji, anafunga kitaka pamoja. Ubaya! Ubaya! Tunawapenda sana, karibuni kwa Mkapa kusapoti timu yetu kupeleka nusu fainali.
Asante. Imenye. Ubaya
Eta. Eta.
Wanasimba oye! Wanasimba oye! Mikono juu! Mikono juu! Kutusapoti timu yetu kwenda nusu fainali Benjamin Mkapa tarehe 9 mwezi wa 4 2025.
Ela. Ela. Saba.
Angalia hapa Julius. Baya ubwela hiyo. Weka hapa.
Pa juu palipoinuka, lakini unaketi pamoja na walionyenyekea mbele zako. Na leo wapenzi na viongozi wa Simba wametutembelea kwa ajili ya kukutana na watoto hawa walio kwenye mazingira magumu. Mungu, najua ya kwamba watoto hawa wengine hata wazazi wao wamewakimbia, baba zao waliowazaa wamewakimbia, lakini Simba wamekuja kuwatembelea leo. Na kuomba wewe uliyesema unawapendelea wanyenyekevu na kuwapa neema na kupinga wenye kiburi, na kuomba uiangalie mioyo yao, na kama yuko ambaye ana kiburi, naomba toba na rehema kwa ajili yake. Ee Mungu, msamehe yoyote yule amefanya kiburi, wote ambao hawajanyenyekea mbele zako kwa sababu ya hali na mazingira wanayopita. Tunakuomba kwa ajili ya mechi wanazosubiria na mipango walionayo kwa ajili ya kucheza, kwa kuwa wamenyenyekea mbele zako na unaliangalia neno lako ulitimize. Ndivyo ulivyosema katika kitabu cha nabii Isaya kwamba unaliangalia neno lako ulitimize, na neno lako tunalokuja nalo kwako ni kuhusu kunyenyekea kwao. Na kuomba katika ujio huu wape roho ya unyenyekevu wote, na uwape roho ya ibada wote waliokuja mahali hapa, na uongozi wa Simba tunaweka mikononi mwako pamoja na shughuli zao. Asante kwa ajili ya Mo Foundation ambao wamejitoa kwa ajili ya kuungana na Simba kwa ajili ya siku hii ya leo. Ninazibariki shughuli zao. Ninakusihi ukutane na mmoja mmoja, na wote walio wakutane na mkono wako.
Changamoto za maisha, lakini wametoa nafasi yao kwa ajili ya kuja kunyenyekea na watoto wako siku hii ya leo. Ninakuomba Baba, unyenyekevu huu uangalie na ukaheshimishe mmoja mmoja kwa jina lake na mahali alipo, katika jina la Yesu tuomba, amen.
Kwa jamii, hasa kwa wanamume, ni kutimiza majukumu yao. Haijalishi umepata mtoto wa aina gani. Mwanamke uliyezaa naye si aliyepanga azae mtoto wa aina gani, ndo anajua ana makusudi yake, amekupa mtoto huyo kwa sababu gani. Kwa hiyo ni vema wanamume tukatimiza majukumu yetu, tukawalea watoto hawa, kwa sababu hakuna katika yoyote binadamu ambaye amependa ama amepanga apate mtoto wa aina hii. Kukimbia maana yake ni kumwambia Mungu ya kwamba ulichonipa sikustahili, kwa hiyo nakiacha, utahangaika nacho wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuachane na hizo fikra za kizamani, badala yake tujikite kwenye kuwahudumia hawa watoto. Tunaowatesa ni hawa ambao wanazaliwa alafu wanakuja kuishi bila malezi maalum. Just imagine hapo alipo tayari, alafu kama nguo, malazi, vyakula navyo bado anavikosa kwa sababu tu baba yake alikula nyoya. Kwa hiyo tujitahidi wazazi, tujitahidi wanamume, tutimize majukumu yetu ili watoto hawa waione dunia ni sehemu salama kwao ya kuishi. Na hiyo point
Umeshiba nondo.
vitu vimekubali. Ndugu zanguni, tunashukuru kwa dua ambayo mmetuombea, na sisi tuko hapa leo Jumatatu, Jumatano tuna kibarua pevu cha kuhakikisha kwamba tunamfunga mpinzani wetu, tunamtoa kwenye mashindano na tunaelekea hatua ya nusu fainali. Dua mliotuombea, na sisi tunaomba Mwenyezi Mungu aipokee dua hiyo ili tuweze kutimiza jambo letu siku ya Jumatano. Hatuna kingine chochote ambacho tunakihitaji zaidi ya kuvuka na kwenda hatua ya nusu fainali. Ndio maana tunafanya kila tunachoweza ili tuweze kufuzu twende hatua inayofuata. Tunaomba mtuombee kupitia watoto hawa, kupitia viongozi wa kituo hiki, mtuombee siku ya Jumatano mnyama aende nusu fainali. Itakuwa ni faraja kubwa kwa watoto hawa, faraja kwa kituo hiki na faraja kwa Simba wote. Tunafahamu ugumu wa mchezo huu na sisi tumejiandaa vilivyo kuhakikisha kwamba tunafuzu, tunakwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo kwenye maombi yenu leo, kesho na Jumatano yenyewe yajikite kwenye kutuombea kwa Mwenyezi Mungu tufanikiwe kufuzu, twende hatua inayofuata. Kituo hiki cha Baba Oreste kimeanzishwa na Muitaliano, lakini wanaopaswa kukilea kituo hichi ni sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tusiwaachie Waitaliano. Wao wametimiza jukumu lao la kwanza la kimsingi la kujenga kituo hiki, kinabaki kuwa ni kazi yetu sisi wa Tanzania, kwa sababu wanaolelewa kwenye kituo hiki, wanaonufaika na kituo hiki ni watoto wa Kitanzania kwa 100%. Kwa hiyo sisi tunawajibika moja kwa moja kukilea, kukitunza na kukidumisha kituo hiki. Na kwa hapa tuwapongeze Mo Dewji Foundation, lakini vile vile tumesikia ombi la baba hapa ya kwamba sio ombi, vision, vision ni nini? Maono. Maono yao ni kujenga boarding hapa. Na mimi nikuombe baba, your vision you can And then they can assist you to accomplish that vision. Imenyoka hiyo eh? English yenyewe baba. Nimegugu. Zai. Nimegugu yenyewe hiyo. Emerose, umesikia maono yao ya kujenga kituo, na nyinyi mmekuwa mkifanya kazi hii ya kuisaidia jamii. Kwa hiyo chukua maono yao yapeleke kwa wakubwa zaidi, muone namna gani mnaweza mkafanikisha zoezi hilo la kuwajengea boarding hapa, wawe wanaishi hapa hapa kwa maisha yao yote mpaka Mwenyezi Mungu atakapoamua vinginevyo. Na kujenga boarding hapa kwa tajiri kama Mohamed Dewji ambaye juzi tu hapa tumeona jarida la Forbes limemtaja kama uchumi wake umeongezeka maradufu. Boarding ni jambo dogo sana. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana.